Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Leo bwana ni sikukuu. Tulikuwa tunataka tupige story kidogo na dada hapa, maanake alituambia bwana pole kwanza na matatizo bwana.
Ishaisha, namshukuru Mungu.
Yameisha vipi? Mume ulimpata?
Kanrudishia.
We.
We, asirudishe ile changamoto pale. Karudisha mume. Nikamwambia ni leo usipomrudisha mume wangu unaenda polisi. Hao hapa wale watu wote pale nje wa mama wale na baba na baba. Wakasema asipomrudisha huyu ni sisi tunampiga. Ndio kicho kinataka pale kitokee.
Basi tuanzie hapo, heri ya Christmas.
Namshukuru Mungu nimeiona.
Na unasherehekea ukiwa na furaha zote.
Yani wewe acha yani furaha zaidi ya furaha. Mume wangu karudi.
Umeshaongea naye, umeshawasiliana kidogo, mkae chini muongee kinagaubaga alikuwa anafanya nini kule, sija akawa tena ameenda kushirikiana na Khadija.
Aende kufanya nini? Ile mama alimchukua, alimteka mume wangu, amlazimishe kukaa na huyo mwanae Khadija. Ndio kilichotokea pale. Nikamwambia baba, huko imekuwaje? Ndio kaniambia bwana wewe acha mama. Yule mtu mimi aliniteka hivi hivi, kanifanyia hivi, nikakaa tu na mwanae Khadija. Mimi nikamwambia sitaki, nikamwambia sitaki. Kwa hapo nikawa nafanya na wagomea. Kama kanidanganya haya. Maana hawezi mtu akakwambia yote. Hawezi mtu akakwambia yote hivi atoe. Sio kweli.
Sasa kitokea walikuwa wanashiriki.
Ni kudojua nini? Ni shuruti. Siwezi nikasema ni nani kaka wa watu nikamkomandi sana. Huwezi jua ile mabaunsa kama alikopo ndani.
We.
Hau ameshika hata visu. Wewe unakataa. Sio kweli hata mimi mwenyewe.
Sasa si utakosa nguvu.
Huwezi hapo. Ni lazima tu utabidi sawa, sawa.
Sawa kabisa wakati unapata raha.
Ndio inakubidi sio ufanye hiyo raha.
Lakini la unapata.
Haukuitarajia.
Ila unaipata.
Ni kitu cha kawaida kwenye kile kitu bwana. Yaani hiyo kitu cha kawaida sana. Kwenye mambo hayo, kitu cha kawaida bwana. Hata mtu akuforce vipi mwisho wa siku unajikuta maisha yanaendelea.
Haona furaha.
Kwa hiyo mume wangu ndo kaniambia hivyo, lakini siwezi kumkomandi sana au kumuuliza sana. Nachoshukuru tu Mungu hivyo alivyorudi na nimefurahi kama hivi. Christmas yangu kwa leo ipo vizuri. Mungu atujalie hadi mwaka mpya tuone vizuri, tufurahi na mume wangu. Yani ndio hicho tu nilichokifurahi yani kwa leo.
Okay, labda ulikuwa unategemea nini? Kwamba ulikuwa unategemea kweli utampata au ulikuwa utegemei yale?
Wewe acha tu. Nimekaa tu hapo na huzuni na yani najifikiria mawili matatu, je, na huyu mume anarudi au huyu mume inakuwaje? Yani mambo yote kwa nilikuwa najifikiria, sikufichi.
Na ulitegemea anaweza kawepo mume wako mle ndani ya ile nyumba?
Sikutegemea. Kwa sababu watu wenyewe nilikuwa siwaoni, akili yangu yote ni wamehama au wamesafiri. Yani ndio mimi akili yangu sikufichi. Nikajua wamesafiri.
Mpaka Khadija kamejificha.
Nikajua baba muondoka naye huko anakupajua wao. Ndio akili yangu.
Kumbe kamejificha.
Kumbe hapo ndani kamekaa, yani nimekushukuru. Maana ningeazilika jamani na hii sikukuu.
Kenyewe hasa labda wewe ulivyokaona labda kanasemaje pale? Wewe ulivyokuwa unaona kalikuwa kanataka kakupiga au kalikuwa kana nini?
Anjia wao sio nataka kufia mikononi mwa watu, ile aibu. Ile kila saa ipo hivi tu, ipo hivi vipi mama? Ila baba ongea kama unavyoongeaga, fanya kama unavyotaka kufanya basi.
Amesema anapiga vichwa vya wanaume.
Ana lolote wewe yule ana lolote. Yaani watu wengine ni basi tu ili mradi waongee tu kauliza mdomoni, yeye maneno mengi. Mwisho wa picha mtu kao yule pale yule. Ukimpiga ngwala chini, hujapata kesi.
Yes, lazima kwa sababu kisha wewe umeoa yule ni mali ya serikali.
Sasa ndo yani ndio hivyo, yani watu wengine hawajui. Unaona mtu unaniogopa, sio nakuogopa. Maisha yangu bado nayataka kwa sababu Mungu hajapanga nife au Mungu hajapanga nipate matatizo kama hayo. Lakini mtu utakuta unamuogopa. Sio hivyo. Yule kishakuwa mtu mzima pale alipo yule. Nimempiga ngwala yule hajadedi pale. Mambo mengine yani watu wengine hawajielewi kama yule bibi jamani, yule bibi, yule mama.
Unaweza ukampa ushauri gani? Unaweza ukampa maneno gani kidogo akae kwa heshima huko aliko?
Yaani mimi kitu ninachomwambia tu kwa sasa hivi, vibenteni wote sasa hivi hawataki mambo yake. Vibenteni sasa hivi hawamtaki. Hivi bwana yani vivyo bwana wote sasa hivi hawamtaki yule mama. Washamjua tabia zake kama vile. Kwa sasa hivi yeye akae. Ushaona? Hivyo anavyoingia kwenye bangi yule mama anataka mwisho wa siku aje aone vijana watu wabaya. Wauni unajua sio watu wazuri. Yeye muuni unacheka naye tu. Lakini akiamua kuchenjia, yule mwacha acheke na wauni, mwisho wa siku akimchenjia yule, wanakuja kumfilisi vile vigodoro vyake mule ndani na vitanda vyake.
Muda wote.
Unakuta ndani chumba vyumba vyeupe nini, kumbe wauni.
Ni Mtu mzima yule, lakini si anaweza kajifikiria kidogo saizi vitu vya kufanya, vitu vipi afanye, vipi aje.
Ndio ninavyokuambia, yani ana ile akili ya kujifikiria kwamba sasa hizi nifanye kitu gani? Kwa sababu sasa hivi mama anatakiwa pale kama yeye sasa hivi kashakuwa bibi kizee kama vile mtu mzima. Tafuta basi biashara yako. Mbona biashara zipo nyingi hapa duniani jamani? Akae basi hata chini apike vitumbua. Uwezi jua kinaweza katokea kibabu kimetoka huko Mtwara kikaja kikamuona. Mkajikongoja, maana unaweza kumwambia mama watu waache. Kuna kansa. Sababu bado ila angekaa pale chini nje anapika vitumbua vyake. Huwezi jua siku ni heri ya Mungu. Kaipita kababu huko maskini kama maisha zake huko na maisha kuja kutafuta maisha mjini au na maisha yake. Hajamstiri yule. Lakini yeye anataka maisha ya watoto wadogo.
Mtwara hata toke kijana anaweza kaja kamstiri mama Khadija, si unajua?
Huyo kijana hajui mtaani. Lakini kijana anayejua mtaani, akija babu hawezi kushangaa watu. Wanaweza wakajua baba mchawi mwenzake. Au huyu babu kamtunuku. Kwa babu hawashangai, lakini akija kijana wewe lazima watamshika tu masikio mtaani. Hivyo hujui mambo ya mitaani wewe.
Kuna watu wanaweza kuharibu penzi la watu.
Nini? Kuna mdada tu hapo mtaani kwetu tunapokuambia anajishia huo mdada piskali, afu hajui kukataa yeye sasa. Yoyote twende mume wa mtu twende, yani yeye ukimgusa kagusika. He. Mungu naye ndo akamzalilisha. Katoka bwana huyu nakwambia ndiye alimpenda kwa dhati, sio alienda kudangia huko Masaki. Kampata bwana, ndugu yangu, na bwana anakuja na gari, magari ya sasa hivi sijui VH nini sijui huko. Maana hata sijui majina yake.
Magari ya maana.
Gari linakuja hapo limesimama mwenyewe kwanza, yani wewe tu unalitetemekea lile gari.
Gari ya kupanda watu kweli.
He? Yaani ile sasa ndo gari, sio vijigari. Bwana huyo mkaka tu mzuri. Basi tukapata bahati ile ya kupata yule bwana. Hey. Yule bwana akashatangaza kila kitu, mke wangu nakufanya hivi na kufanya hivi. Hadi kujitambulisha, wakaja kujitambulisha watu pale kwao. Watu ni wabaya. Yule mdada ni mcheza chula. Unajua mcheza chula? Yaani ni anacheza chula vibaya. Uje mtaani mcheza cheza chula. Anachukua hadi kijola hichi, anakipandisha.
We.
He? Kuna watu wanalana hapo ndani na mtandio, mtandio unajua mtandio ule mwepesi ndio mtandio. Kajistiri na mtandio tu mtu anacheza chula. Hey, watu wanamchora tu. Ikatokea shughuli. Yule bwana kaka shajitambulisha kila kitu na barua ilikuja bado mahali watu tusherekee ubwabwa. Hii siku ya shughuli sijui hata ni baba gani au ni mtu gani. Unajua mtaani kwetu kuna tabia moja. Yaani mwanaume toka mwana kapita mtu akaja tu. Vipi? Ah, blaza bwana hivi na hivi nipe namba yako. Yaani mtu anaingia kingi anaomba mtu namba na mtu anaingia kingi kwa namba anatoa. Si unaelewa? Watu wako na roho mbaya. Mtu anaitoa namba kila kiulaini namba inatoka. Sasa yule mkaka sio alimpa nani namba? Yule ndio yupo busy na chula titi. Yule mkaka alipiga kumi na hisi mkaka alipiga simu muda mrefu. Kata bata shule hapo. Tulia. Ushaona? Huyu sasa ndo chula ishanoga muda huo singeli kama zote. Titi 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 dada watu. Anacheza anacheza na kwamba dada watu kashapigiwa simu kaka muda tu. Aliacha pikipiki yake kule juu. Kachukua, yani aliacha lile gari, kachukua pikipiki kaja nayo mpaka huku bondeni. Hii kashuka, aliposhuka tuna ile pikipiki pale bondeni. Akakutana na yule mtu. Hatumjui mtu maskini alomtalikia mtoto wa watu ndoa yake. Huu mpaka pale. Alipofika yule mtu sasa amesimama hivi pembeni, kasimama, anaambia sasa angalia kitu. Dada anacheza chu.
Shuhudia waifu wako anavyoonyesha mali zako za ndani nje.
Maana mpaka zile cheni tunazovaa watu wazima zinaonekana kwa yule dada.
Za ndani. Za ndani mwana ndani.
Hizo za ndani zinaonekana hizo.
Ah, wewe bana alikuwa mkorofi bwana. Za ndani.
Huyo unaambia chula superstar.
Chula superstar eh?
Yaani sasa sio chula superstar. Huyo chula mtaani. Maana ni chula. Hey. Basi na kwa dada watu anacheza, yule kaka anamwangalia tu hivi. Mwisho wa siku kabidu abidu. Kama kacheza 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 kacheza. Sasa kuna shoga yake kamuona yule kaka kamfanya tu. Yule dada nakwambia. Anamkimbia mkaka tu sukuma huko. Panda pikipiki ondoka. Na kwa mpaka leo hamna chama ndoa ile, hamna cha masiano, hamna cha nini. Sasa washinde kumwambia huyu mama. Mtu aliotoka Mtwara Mbwinde. Si ndio muingilia kwa wepesi.
Mama mchawi huyu.
Mtu aliotoka Mtwara, alafu kule Mtwara mambo chao wanapopenda, wanavyoyajua. We, sikia kwambie njoo. Mtu anaweza kwambia njoo. Huyu mama hivi, huyu mama hivi, huyu mama hivi, huyu mama hivi, huyu mama hivi na akakubali.
Okay. Lakini vipi hizi habari kama za kuingilia ingilia hivyo hivyo, huyo mama kama atakuwa anaingilia hivyo, kuna uwezekano kweli akaacha haya mambo ndo ataendelea kuwateka?
Tu ni ana akili. Yaani ile siku moja tu kaa naye tumwambie kwamba ana nini?
Hana akili. Kwa sababu gani hana akili ninapokuambia? Ipo siku yule mama yule atakuja kutafutia watu kesi. Ndio tu kafa mama wa watu kanyooka. Sasa unatafuta kesi hapa. Au umepigwa kichwani, limeenda kugonga kichwani ngui, maana ulishakuwa mtu mzima, ubongo muda wote unacheza. Hajawa chizi yule, anaanza kukota makopo. Ubongo huko umecheza. Sasa mambo mengine mtu mzima ajiki kwenye utu uzima, afu hata apendezi. Unajua apendezi na mambo anayofanya.
Mwenyewe anajiona lakini bado kijana.
Ana ukijana gani sasa yule jamani? Maana anaenda kuweka hadi kope. Maana mama sasa hivi, kuna vitunguu vinaitwa no trace hiyo. Bibi mzee mtaani, lakini unakuta nikang'ang'ania, kaeka la hivyo na kaeka laita nani, Mungu wangu. Anakizungusha kile kinani bibi mzee. Sasa yule anataka kuingia bibi wazee. Kwa bibi wazee wengine wana hela zao. Unajua kwa mtu mwingine mzee lakini azeeki kwa ajili ya hela. Yaani ukiangalia kama kizee kile, kizee kile kina miaka hapo na singine 80, lakini ukikiona bado kimenyooka, kipo nganganga. Sasa yule mama wa watu atakufa, mwambie.
Okay, Salama, kwa sababu haya mambo yameshakuwa mengi sana, tuongelee swala moja la kuhusiana na mapenzi kuisha. Watu wajue kwamba mapenzi yanaisha. Kuna haja gani ya kuforce mapenzi? Ili Khadija aelewe kabisa, kuna haja gani ya kuforce penzi likishaisha mtu anaendelea kuforce?
Ana akili tu. Huwezi ukaforce mapenzi bwana. Alafu mapenzi sio kitu cha kuforce, unajua eh? Yaani aelewe mapenzi sio kitu cha kuforce. Unakaje kuforce penzi? Ay. Yule mwanamke hana akili. Yaani hana akili. Kwa sababu mtu bwana ogopa sana. Kimfano wewe na mwanaume au na mwanamke ule unamburuza. Akisema mimi basi, ujue ni kitu basi eti. Sasa watu wengine hawaelewagi. Yaani mtu akikwambia tu mimi basi, ujue kashakutoa. Yaani kuna kitu fulani kwamba mtu unaumia kwamba mpenzi wangu. Ukifanya kosa, mtu akifanya kosa wewe tena unajishusha mpenzi wangu. Yeye anakuona kwamba zumbukuku. Kwa hiyo Khadija akishazoea kwa yule bwana zile dawa. Sasa yeye alichokosea ni zile dawa. Amefanya sana dawa, amefanya sana dawa. Sasa yule mkaka watu kachoka. Yaani siku vichule pale ni kitu cha kumlazimisha. Ni sasa kama ni heri sijui ninaweza nikatukana. Ni sasa kama namlawiti mtu kufanya mapenzi hajatarajia. Kwa sababu kama vile alikuwa anamforce, anaweza kama amefanya, sikatai. Hiyo ni binadamu, na afu kuna kitu kuforce. Nishakwambia ndani hamna kutoka. Kimfano naweza kumtishia hamna kutoka na muuni mke wako mwezi mzima mpaka afanye kitu fulani, hawezi kufanya.
Kweli hapa anaweza kafanya ile hapa.
Wewe ni familia yako ni nini? Na yeye anaogopa. Itambidi mtoto ataulizwa, sasa ndio nakiulizwa, ndio mama tumefanya. Sasa kumbe ni hautumia akili. Pale sasa kama umemlawiti yule kaka wa watu hakupendi. Unajua sio yani unaweza kubana kuna mtu mwingine unaweza kufanya naye mapenzi mtu hakupendi. Hakupendi tu. Unafanya naye mapenzi na kuangalia tu. Yaani kile kitu unafanya wewe. Yeye anakwambia endelea. Fanya wewe ndio linavyokuwa. Sasa wewe jamani ajue kuachwa. Afu mapenzi yanafikia mwisho, jikubali.
Hapa sasa imeisha.
Utajikuta ni upo hivi tu, ufanye mambo yako umenyooka ili iweje?
Lakini mtu sana anasemaga ukimtendea mema sana kama alikuwa kutaki labda ataanza kukutaka sasa.
Mema gani sana utegemea ni yao kumteka? Hivi kuteka kuna wema?
Labda angempa vizawadi zawadi kumaanisha kwamba anampenda.
Sasa ndo hayupo romantic.
Ila unaweza ukamrudisha. Unaweza ukamrudisha lakini kwa kutumia ule romantic kwamba mtu akutaki.
Vipo, bora ni kitu cha kawaida hicho, unamrudisha mtu? Unamrudisha. Kwa sababu gani? Ni kama mwanaume wako au mwanamke wako unamjua udhaifu wake. Kwamba huyu anapenda kula. Ushaona? Huyu anapenda hela, huyu anapenda nguo. Si lazima utajua. Sasa unamuingilia wapi? Pale pale. Kama huyu anapenda kula bwana, ulikuwa unampaga vimiguu ya kuku na vinani filigisi, unamnunulia sasa kidali. Yaani ukifika pale nakwambia mpenzi wangu, kidali hapo na chips. Mpenzi wangu nimekununulia kidali chepe na chips. Hata kama siku ya kwanza sina njaa wala nini. Basi poa, mimi naondoka navyo, ila vieke hapo. Unaviweka unaondoka siku ya kwanza. Siku ya pili hivyo hivyo, mwingine anataka nguo, unaingia sasa yeye amjua, anamjua udhaifu wake. Si mwanaume wake alikuwa mume wake. Si unajua udhaifu wako. Sasa angemwingilia kwenye udhaifu. Mimi siwezi kumshika kamba, sipo naye muda wote. Kuna muda aenda kazini yule, aseme aweza kukutana hata njiani.
Anaweza.
Sasa pale anapokutana naye njiani ana udhaifu wake yule, muonyeshe udhaifu wake. Kaone hatokupenda. Lakini sasa hamuonyeshi udhaifu ule kaka wa watu.
Okay, Khadija itabidi aforce force hivyo hivyo. Labda unaweza kumshaurije yeye pamoja na mama yake. Maana mama yake naona naye anajituma sana kwenye hayo mama.
Yule bibi watu atakufa.
Atakapokuja kufa sehemu chache ndogo sana. Zile skanka anazovuta anazojifanyia yeye kuvuta, kuna skanka nyingine za Arusha hizo. Yule sasa akivuta skanka za Arusha yule ataanza kutembea hapa kuchizi mpaka Tabata shule. Na wale wauni watu wabaya, wanakupa hizi skanka zetu za huku. Siku wamekupata cha Arusha, wanakuchanganyia au wanakuwekea kile mtu kashavuta kashazoea kuvuta, wewe apiga pafu. Hey, mama wa watu ndio kashapiga pafu. Sasa ndo aelewi, hajakutana na pikipiki likamgonga ama gari tena kubwa.
Tatizo haya.
Mimi namshauri yule mama wa watu jamani, kwa sasa hivi akae kwanza, tamrudie Mungu, maana ulokole umemshinda. Aende msikitini, ila namuonea huruma. Akaenda huko msikitini, Namuonea huruma kwa atakuwa chizi, maana sasa hivi anapoendea sipo. Sasa hivi aache tu afanye mambo yake yakae vizuri. Na huyu Khadija jamani, Khadija, unanisikia Khadija? Angeacha jamani tabia hizi. Atakuja kufa na kihoro. Kwa sababu ni kitu kimekukaa hapa muda wote. Na ndio maana tunaambiwa mambo maini huko mafigo manini ni sisi wanawake. Kumbe ni vitu vya kijinga. Ukiachwa achika dada.
Ukiachwa achika, ndivyo anavyomaliza hivi Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Hebu ambie heri ya Christmas.
Heri ya Christmas jamani.
Na mama Khadija heri ya Christmas.
Ya nini? Apate ile ya Christmas kwangu tena.